Ni taarifa za Jambo TV ambazo unazipata kutokea kanda ya Ziwa, jimbo la Kisesa, wilayani Meatu, mkoani Simiyu, ambako taarifa za mbunge wa jimbo hilo Luhaga Joelson Mpina amesema ukali wake na usimamizi mzuri wa fedha katika miradi jimboni kwake ndio sababu ya wananchi kupata maendeleo na kuepusha upigaji. Mpina ameyasema hayo wakati wakikabidhi vifaa vya TEHAMA ambavyo ni photocopy machine na kompyuta katika shule 9 za sekondari jimbo la Kisesa vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 22. Ameongeza kuwa amekuwa akizisimamia vizuri fedha hizo anazopata hata kama ni kidogo, na watendaji wake wote walishafahamu alivyo mtata kwenye matumizi ya fedha kwa kufuatilia senti hadi senti, ambapo kuna madaraja huwa yanajengwa kwa shilingi milioni 300 tofauti na majimbo mengine, ambapo utakuta daraja la aina hiyo linajengwa kwa zaidi ya bilioni 1.5.
Katika jimbo la Kisesa mpaka sasa hivi sasa tuna shule za sekondari 17. Katika shule za sekondari 17 tulikuwa na changamoto kati ya sekondari hizo, sekondari 9 ndio hazikuwa na kompyuta. Na zingine tumeshaenda sasa hivi, kuna baadhi ya sekondari tulipata nani kidogo wana kompyuta zaidi ya moja. Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza katika sekondari 17, sekondari 15 zote zina kompyuta. Na hii programu ambayo tunagawa kompyuta leo, ambayo tunagawa kompyuta katika sekondari 9, tunagawa hivi hivi photocopy machine pamoja na kompyuta. Kwa hiyo sekondari kwa leo zote 9 ambazo zilikuwa hazina vifaa muhimu kama hivi photocopy machine pamoja na kompyuta, zinaenda kupata vifaa hivyo. Kwa hiyo tutabaki na sekondari 2 tu ambazo hazina vifaa hivyo, ambavyo na vyenyewe mapema sana tutahakikisha kwamba na wenyewe wamepata, kwa sababu zimefunguliwa juzi, tutahakikisha na zenyewe zimepata photocopy machine. Kwa programu hii ya photocopy machine na kompyuta katika hizi sekondari 9 ina jumla ya gharama ya shilingi milioni 22,500,000. Milioni 22 na laki ngapi? Laki tano. Lakini nataka niwaambie tena, nirudie kusema, mtu yoyote yule anaweza ka challenge mahala popote, lakini sisi tunasimamia fedha vizuri, tunasimamia vifaa vizuri. Nimewapa mfano kwamba leo tu kwenye ugawaji hapa wamekuja maafisa TEHAMA wa halmashauri wote, wamekuja wagavi wote na sisi wengine. Na mradi huu kwa watu kwa sehemu zingine ambako wanajua kuchakachua, mradi kama huu ungeambiwa milioni 5 au milioni 7 au milioni 10. Lakini sisi kwa sababu tunasimamia hii photocopy machine tumenunua kwa milioni 1,900,000, kompyuta tumenunua kwa laki 6. Kwa hiyo jumla milioni 2,500,000, na tuko wazi katika kusema bei tulizonunua na marisiti na kila kitu. Kila mtu anajiridhisha na kinachotokea. Na hii nataka niwathibitishie pia hata wengine wanaponisikia huko nagomba kule bungeni, sio kwamba huwa nagomba tu. Nikiwa nagomba huku kwangu nasimamia kikamilifu. Hata haya mabarabara haya mnayoyaona, kila wilaya na kila jimbo kuna TARURA. Lakini kwa nini Kisesa TARURA kila mahala, barabara zimejengwa kila mahala? Kwa sababu ya usimamizi mzuri. Nikipata fedha, hata kama fedha ni kidogo, nazisimamia vizuri. Na watendaji wangu wote walishajua. Ukishakanyaga tu, awe TANROADS, awe TARURA, awe TANESCO, akishakanyaga jimbo la Mpina anajua nilivyo mtata, anajua ninavyofuatilia senti hadi senti. Madaraja hapo, madaraja hapa yanajengwa, daraja linajengwa kwa shilingi milioni 3, milioni 300 jimbo la Kisesa. Ukienda majimbo mengine daraja hilo hilo la milioni 300 linajengwa kwa bilioni 1.5. Sasa mtajenga mangapi? Mimi ukinipa bilioni 1.5 nitajenga karibu madaraja kila sehemu. Nimepita kwenye majimbo ya watu mengine, makao makuu ya nchi, nimepita humo, hawana madaraja. Mimi nenda mpaka kijijini tu kule Mwasengela kule Mwamhongo kule, madaraja ya kupita juu. Lakini yote yale nimeyajenga. Moja, nikipata fedha kidogo nazisimamia vizuri ili kupata thamani ya fedha. Kwa hiyo ndugu zangu, itoshe kusema, unaona hapa tunathibitisha kwamba, unaona wataalamu hapa wamekuja na dokumenti zote kuonyesha kwamba kila tunachokifanya chote ni cha wazi na cha ukweli. Kwa hiyo mtu yoyote siku yote anaweza ka challenge akatuambia bana, hii kitu sio kweli. Lakini sisi tumekuja hivyo na tutaendelea kusimamia fedha za umma kuhakikisha kwamba fedha ya umma hata ndogo inayopatikana inatumika vizuri. Mimi na maafisa wangu hapa tunaweza kugawana tu. Mwisho wa siku hakuna kinachoendelea. Sasa niseme hivi, kile choo, si tuna trekta hapa mwalimu, si tuna trekta. Sasa hebu mtafute trekta sasa hivi na lisombe mchanga na mawe. Msombe mchanga tilipu 10 na mawe tilipu 10. Mwelewane nao bei, unitumie hiyo gharama, kesho waanze. Sawa?
Kwa upande wao, wanafunzi na walimu katika shule hizo wamemshukuru mbunge Luhaga Mpina kwa msaada huo na kusema utakwenda kuboresha mazingira ya kujifunza ikiwemo kurahisisha uchapishaji wa mitihani na majaribio, ambapo awali ilikuwa na walazimu kusafiri umbali mrefu zaidi kwenda kuchapisha mitihani hiyo.
Naitwa Mwalimu William Linus, ni mwalimu wa shule ya sekondari Mwakaluba, lakini pia ni mwalimu wa TEHAMA katika shule hii. Kwa awali kabisa nimshukuru Mheshimiwa Mbunge Luhaga Joelson Mpina kwa kutuwezesha kutupatia vifaa hivi vya TEHAMA. Kwa namna dunia inavyoenda sasa hivi, sayansi na teknolojia imeongezeka, namna ya ujifunzaji inarahisishwa kupitia vifaa hivi vya TEHAMA. Vifaa hivi ambavyo tumeletewa ambavyo ni photocopy machine na kompyuta itatusaidia kuweza kudurufu mitihani mbalimbali. Kwa hiyo wanafunzi watapata nafasi ya kufanya mitihani mara kwa mara ambayo itawasaidia katika kuongeza ufaulu katika mitihani yao. Lakini pia itawasaidia wanafunzi hawa kupata material mbalimbali kupitia kwenye hizi kompyuta. Kupitia kompyuta tunaweza tukapata mitihani mbalimbali, tunaweza tukapata notes mbalimbali ambazo zitawasaidia hawa wanafunzi. Kwa kifupi, itarahisisha namna bora ya ujifunzaji, na ndipo tunapoelekea sasa hivi kwamba hata juzi tulipotoka kwenye mafunzo haya tulikuwa tukiambiwa kabisa kwamba utumiaji wa TEHAMA ndipo tunapoelekea sasa hivi, kwamba wanafunzi wanapaswa kujifunza, tuachane na chaki. Tunapotoka sasa tunaenda kuachana na chaki. Kupitia hii wanafunzi wataweza kufaulu, kuongeza ufaulu maradufu zaidi, kwa sababu watazoea maswali, watakuwa wanafanya maswali mara kwa mara, lakini pia watapata notes za kutosha kupitia hizi kompyuta pamoja na photocopy machine. Kwa hiyo niishie hapo kwa kifupi, itatusaidia kufaulu, kuongeza ufaulu, na tunamwahidi Mheshimiwa Mpina kwamba kupitia hii tutabadilika zaidi na zaidi na zaidi.
Nipende kujitambulisha, jina langu naitwa Lukinda Magumba Ngimba, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 nikiwa kama kiongozi mkuu wa hii shule. Lakini nipende kutoa shukrani kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo letu hili la Kisesa, Mheshimiwa Joelson Luhaga Mpina kwa kutufikisha hatua kama hii, maana akiwa ni kiongozi tangu shule ijengwe, ni kiongozi anayetumikia na anayetufanya tufike katika hatua kama hii ya leo. Tunamshukuru sana na serikali yote ya uongozi wa nchi yetu ya Tanzania, kwa maana wameweza kutufanyia mambo makubwa kama haya. Mimi nipende kuishia hapo, Mheshimiwa mbunge, na Mungu akubariki sana.